Duniani, wizara kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo wameona ni vizuri kuwepo na msafara wa kijinsia utakaotoa ujumbe kwenye jamii kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na kutoa huduma mbalimbali kwenye maeneo yote msafara huu unapopita. Msafara huu utaanzia katika mkoa huu wa Katavi na utapita mikoa mingine kama Rukwa, Songwe, Njombe, Iringa, Tabora, Shinyanga hadi kutokea mkoa wa Simiyu. Lengo la msafara huu ni kutoa ujumbe wa kijinsia kwa wanawake na kutoa huduma zikiwemo za kisheria kwa makundi maalum wakiwemo watoto, watu wenye ulemavu.
Zinatokea na kupitia msafara wetu hapa kuelekea siku ya mwanamke duniani, tunahakikisha kwamba tunalinda haki za msingi za wanawake, lakini pia haki za msingi ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto na jinsia zote. Sababu watoto mpo wengi leo, mimi nataka mseme kitu kimoja. Mimi najitambua, sema hivyo. Sijawasikia, sema wa? Yeah. Yani usije, especially kwa nyinyi watoto wa kike, nianze nanyi ambao mnaanza kukua sasa hivi. Kuna wale watu wa mabodaboda wale wanawadanganya sana, wanawapa lift labda shule mbali au wanawanunulia chips.